Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa kundi B, kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kundi hili tunalishuhudia linaundwa na vilabu kama Simba Sports Club, Wydad Casablanca, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast na klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, ambapo tunakwenda kutizama msimamo huu mara baada ya vilabu hivi kuweza kucheza michezo mitatu ya mzunguko wa tatu ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia ASEC Mimosas wakiwa katika nchi ya Botswana wameweza kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy na kuweza kushinda magoli 2-0. Na mchezo mwingine Simba wameweza kucheza ugenini dhidi ya Wydad Casablanca na kuweza kupoteza kwa bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa dakika za lala salama, yani dakika ya 90 huko. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine msimamo wa kundi B ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Mtanzania, unaamini klabu ya soka ya Simba itaweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika michuano hii ya CAF, bonyeza like katika video yetu, kwa sababu klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimamo unaonyesha kwamba klabu ambayo inaongoza ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, ambapo ASEC wao wamecheza mechi tatu wakishinda michezo miwili, wakidraw mchezo mmoja. ASEC Mimosas amefunga magoli 4 na yeye kuruhusu bao moja tu, ana alama 7 zinazomfanya kukaa kileleni. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Jwaneng Galaxy Football Club kutokea nchini Botswana, ambapo Jwaneng wamecheza michezo mitatu, wana alama 4, wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamefunga bao moja tu na wao kuruhusu magoli mawili. Klabu inayokamata nafasi ya tatu ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Wydad wamecheza michezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja na kupoteza mechi mbili. Wydad Casablanca amefunga bao moja na yeye kuruhusu mabao mawili, ana alama 3 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi hili B. Lakini Simba wapo katika nafasi ya nne wakiburuza mkia wakiwa wamecheza mechi tatu. Simba hajashinda mchezo hata mmoja, ndio klabu ambayo haijashinda mechi yoyote katika kundi hili B. Simba amedraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga bao moja na yeye kuruhusu magoli mawili. Simba ana alama 2 zinazomfanya kuburuza mkia katika kundi hili B. Lakini kundi hili bado liko wazi kwa sababu ukiangalia michezo ambayo imesalia kwa kila timu kwa sasa ni mechi tatu tatu, na tunashuhudia Simba mchezo unaofuatia wataucheza dhidi ya Wydad Casablanca wakiwa katika ardhi ya nyumbani, yani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Disemba 19. Kwa hiyo Simba kama atazichanga karata zake vizuri, basi moja kwa moja atakwenda kuokota alama 3 na zitamfanya kuweza kutoka katika huko kuburuza mkia na kusogea katika nafasi za juu. Lakini mechi nyingine klabu ya soka ya ASEC Mimosas watakuwa Ivory Coast wakiwaalika Jwaneng Galaxy, mchezo ambao nao pia unatarajiwa kuchezwa Disemba 19. Kwa hiyo tunashuhudia Simba katika msimamo kwa sasa wanaburuza mkia, lakini bado wana nafasi nzuri kwa sababu ukiangalia wana alama 2 na bado wamesalia na michezo miwili katika ardhi ya nyumbani. Kwa Simba kama atachanga karata zake ataweza kusonga mbele. Kama Watanzania, kama Top 5 Media tunaiombea Simba iweze kufanya vizuri, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Subscribe channel yetu. Mimi ni El, bye bye.